Tuanze hapo.
Mtazamaji, hapa tuko Pemba Chake Chake Gombani, na aliye mbele yetu ni msemaji wa club tajiri Azam FC Hashim Ibwe, anakwenda kutuambia kile ambacho kwa timu anakiona kuelekea mchezo wao ambao watapiga kesho. Karibu sana Hashim Ibwe.
Shukrani.
Bwana, mashabiki wa Azam FC wasikie kutoka kwako, hapa mpo Pemba na kwa hali ya klabu kwa sasa ikoje kikosi?
Tuko sawa, tuko vizuri. Tumebahatika kufanya mazoezi mara mbili jana na leo, na tumebahatika kuona mechi ya kwanza ya ufunguzi. Mechi nzuri. Sadly ni kwamba timu ya kwanza kutoka bara imeondoka, lakini kwa sisi wanafiki pembeni tunafurahi. Sisi tunafurahi kuona Masanza anaondoka mapema kwa sababu wamekuja watu wengi, wamekaa hoteli mbili, alafu hawana jambo lolote la maana ambalo wamefanya, wamefungwa. Kwa bora wapungue ili timu nyingine ipate nafasi kwenye hiyo hoteli waliokuwa wanakaa. Actually nafanya mpango pale Azam Marine waende wakaingia kwenye ceiling usiku asubuhi mbali waondoke. Lakini overall nafikiri mechi ya kwanza imetoa taswira halisi ya mashindano ambayo yanachezwa msimu huu, lakini nature ya timu ambazo pengine inawezekana kukutana nazo huko mbele na namna ambavyo kila timu imejipanga. So sisi tumejiandaa vizuri, tutatoa msuli wote, tutapambana ili tuangalie namna gani tunamalizia hapo palikobakia, kwa sababu ni knockout. Tutakuwa tunahesabu tu mechi zetu tatu, tuko finali, tunabeba mwanamwali, tunaondoka naye nyumbani.
Kuna kikosi kipo full hapa, kuna watu wamebaki?
Kuna watu wachache ambao wanakosekana. Feisal, Yoro anakosekana pia. Hatukusafiri na Yahya ambaye tunategemea atajiunga na sisi hapa sambamba na Feisal, kwa sababu Feisal yeye ana changamoto kidogo ya msuli na ilikuwa inamlazimu apumzike kwa angalau siku 7 mpaka 10, na ndio maana tumemkosa kwenye hizi mechi mbili ambazo zimepita, na very very soon atakuwepo hapa kwa ajili ya kuongeza hamasa ndani ya team, lakini kwa sababu ni maeneo ambayo yana uhalisia wa yeye alikozaliwa, so nafikiri ni sehemu pia ya kurefresh, kupumzika kidogo na kuangalia utaratibu unaendaje kabla ya kurejea mjini kwa ajili ya ligi kuu. Lakini waliobaki wote ambao tumekuwa tukiwatumia, ukitoa hao watatu ambao nimekutajia, wote wako na team na kila mtu yuko tayari kwa ajili ya mechi.
Mwalimu amezungumza nini kuelekea mashindano haya ya Muungano?
Obvious, kila mwalimu atakuwa anazungumza kwamba anatamani kushinda ili taji, anatamani kuiona timu yake ikiwa inacheza aache alama sehemu. Ndio kitu ambacho kiko kwenye kichwa cha mwalimu wetu, na hata leo baada ya session ya mazoezi jioni amesisitiza kwa wachezaji wake kwamba ni lazima tuyape umuhimu mashindano haya kama ambavyo tunaupa umuhimu kila mchezo wa ligi kuu, kama ambavyo tulikuwa tunatoa umuhimu kwenye kila mchezo wa FA na kila mechi ambayo tumekuwa tukishiriki, kwamba hii inastahili heshima yetu. Ni lazima tuyape umuhimu huo. Ukiapa huo umuhimu, utaziheshimu timu pinzani unazokutana nazo, utacheza mchezo wa heshima na mwisho wa siku utavuna kile ambacho ulikuwa umekipanda kwenda kwenye hizo mechi. Kwa hiyo maandalizi yake kama mwalimu amemaliza uwanjani, kwa maana ya kuandaa kwa ajili ya mchezo na mwalimu wake wa viungo kwa ajili ya utimamu wa mwili, paliko baki ni kuwalingania akili wajue kwamba wanapaswa kuwa vipi kisaikolojia kwenye mechi kama hizi. Nafikiri ndio kitu pekee ambacho kimebaki, lakini overall mwalimu amezungumza na ana hamu kuona wachezaji wake wanafanya vizuri kwenye haya mashindano.
61 ya Muungano. Wewe ni kijana ambaye ni matokeo ya muungano wa nchi yetu, kwa sababu 61 ndugu yangu ulikuwa hujazaliwa. Unazungumza nini kwa vijana wa kileo kuhusiana na maadhimisho ya miaka 61?
Mimi kitu kingine ambacho watu hawajui kwamba mimi nafuatilia sana mambo ya siasa. Kwa hiyo yananifanya kuwa mwanasiasa automatic. Na napenda sana kusoma kuhusu historia kwa sababu inatupa kujua roots za tulikotoka, tulikopambaniwa mpaka kuwa hapa. Tanzania ni nchi ya amani sana. Nafikiri muungano ni miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya hilo likamilike. Tuko zetu huku Unguja, tuko Pemba, tunavuta pumzi ya bure, haina nginja nginja, haina vurugu. Tumeona Rais Mwinyi huku kama huku Pemba barabara zimejengwa nzuri. Nafikiri ni utulivu tuliokuwa nao unaogea nafasi viongozi wetu wa kiserikali na wao kupata utulivu wa kujua wananchi wetu hawa kwa hivyo walivyotulia wanastahili hiki. Hawatupi zawadi, wanajua kwa sababu wanatuongoza tunastahili kurejesha pengine upendo kwao kwa sababu hii. Lakini muungano imekuwa ni kitu kizuri sana, na ndio maana kinakutanisha watu wengi, siasa, filamu, muziki, mpira wa miguu kama hivi sisi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hudumu tu muungano.
Inatosha kusema hivyo, udumu muungano.
Asante sana mwanasiasa ajayo.
Asante.